Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imesema shirika la ndege la Fastjet limepoteza sifa ya leseni ya kutoa huduma ya usafiri wa anga hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutokuwa na ndege zinazotoa huduma kwa sasa. Hivyo mamlaka hiyo imetoa notisi ya siku 28 kwa shirika hilo, ikiwa na kusudio la kusitisha leseni au kufutwa kabisa kwa shirika hilo. Hayo yamewekwa bayana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Hamza Johari hapa jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuagiza kwa sasa shirika hilo lisitishe safari zake za ndani. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Baada ya wawekezaji wa shirika la ndege la Fastjet nchini Uingereza kusitisha uwekezaji, ndipo shirika hilo lilipoanza kuyumba nchini, ambapo mamlaka ya usafiri wa anga iliamua kutoa maelekezo ya maandishi kwa shirika hilo ili ibainishe mpango kazi wake wa uendeshaji wake ili kuona ni kwa namna gani litaendana na masharti ya leseni. Licha ya maelekezo hayo, Fastjet haikukidhi vigezo vya masharti ya leseni kama ilivyobainishwa na mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini.
Shirika la Fastjet limepoteza sifa ya uthibitisho. Si tulilithibitisha kwamba linaweza? Sasa kwa sasa hivi hali ninavyozungumza limepoteza sifa, hawana ndege, kwa sababu mojawapo katika cheti cha uthibitisho utakuwa na ndege ambazo zinakuwepo kwenye cheti chako cha uthibitisho. Kwa kwenye cheti cha uthibitisho cha Fastjet ndege walizokuwa nazo ni Embraer 190. Ile Embraer moja ilienda matengenezo, ile nyingine ipo. Lakini kwa sababu mkodishaji aliyewakodisha anawadai, ametaka ndege hiyo isiruke na irejee kwake. Lakini kwa sababu Fastjet imekuwa na madeni ya hapa na pale, mamlaka ya usafiri wa anga imezuia ndege hiyo isiondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haitaondoka. Kwa hiyo iko pale, imepaki, hairuki. Kwa hiyo wao walichokiona cha kufanya ni kuleta ndege nyingine mbadala yenye usajili wa kigeni ili waweze kuendelea kutoa huduma. Lakini hiyo ndege yenyewe nayo mbadala imekuwa ikipata matatizo ya kiufundi mara kwa mara, na kuanzia jana tumeiground.
Changamoto hizo ndizo zinasababisha Fastjet ipewe notisi ya siku 28 na masharti mengine ya uendeshaji wa biashara ya usafiri wa anga kwa mujibu wa taratibu za nchi.
Mamlaka inatoa notice ya siku 28 ya nia ya kusitisha shughuli za kampuni ya Fastjet ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Notice ya nia ya kusitisha ya siku 28. Ndani ya notisi hiyo kuna masharti yafuatayo. Kwanza, waendelee kufuata masharti ya barua yetu tulioandikia tarehe 9, tuliowataka wasitishe mauzo. Tulishasema wasitishe mauzo mpaka kampuni hiyo itakapokuwa imetulia, lakini waliendelea. Sasa tunasema tena, na kwenye notice hiyo ni moja ya sharti, wasitishe mauzo kwa abiria, stop sales. Lakini tunasema watoe refund kwa abiria wote ambao wamewauzia tiketi, watoe refund au wawaombee safari kwenye mashirika mengine ya ndege. Lakini pili, walipe madeni yao yote mbalimbali waliokuwa nayo na wadau mbalimbali ndani ya kipindi hicho cha notice. Lakini waje na mpango mkakati kwa nini tusiwafute.
Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA imesema itaendelea kushikilia ndege za shirika la Fastjet hadi shirika hilo litakapolipa madeni ya wadaiwa wake wote, ikiwemo mamlaka hiyo ambayo inaidai Fastjet zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.